Ndiyo hiyo sura ambayo tutaileta maana yake na tafsiri yake. Ama maana yake, Allah anasema qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola wa asubuhi. Alfalaq tumechukua kwenye darasa lililoisha kama ni asubuhi. Min sharri ma khalaq, kutokamana na shari alivyoviumba. Na hii ni dalili kwamba shari zote Allah ndo ameziumba. Shari zote Allah ndo ameziumba. Tutachukua insha Allah kwenye darsa hilo neno biidhnillah. Almuhim, Allah atukinge na shari zote alizoziumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na muomba Allah anikinge pia na shari ya usiku na ubaridi wake unapoingia. Ghasiq ni baridi ya usiku. Tumechakachua kwenye darasa lililoisha, kwa nini ujikinge na shari ya baridi ya usiku? Au kwa nini ujikinge na baridi? Afwan, au kwa nini ujikinge na usiku? Kwa nini mchana? Mbona mchana na kwenyewe kuna majanga, watu wanatoka nyumbani kwao wanaenda kupambana huko maishani, utakutana na matatizo mengi. Kwa nini mtu asimwombe Allah amkinge na usiku na mchana? Tumelimaliza hilo kwenye darasa lililoisha. Kwa hili darasa letu hatutolizungumza hilo, lakini darasa letu la leo tuna aya mbili za mwisho ndio tutazikalia. Wa min sharri naffathati fil uqad, namwomba Allah anikinge na shari za annafathati, wenye kupuliza, fil uqad, katika fundo. Allah nikinge na shari za wenye kupuliza kwenye fundo. Wa min sharri hasidin idha hasad, namuomba pia Allah anikinge na shari za mahasidi. Ndo aya zetu mbili hizo katika darasa letu hili. Tuanze wa min sharri naffathati fil uqad. Ukichunguza, Allah ametumia tamko la wanawake. Muombe Allah akukinge na wachawi. Annafathat ni wenye kupuliza, lakini amesema wanawake, annafathat wanawake. Na ndio maana Ibn Kathir akanukuu yaani sawahir. Qala Mujahid, Mujahid anasema idha raqina wanafathna fil uqad, wanawake wanapofanya ruqya wakipuliza kwenye fundo. Ruqya ni yale maneno ya tiba, yale maneno yatamkwa ya tiba ndio ruqya.
bila kutazama ni ya shirki au ni ya tauhidi, bila kutizama ni ya Qur'ani, ya Sunna au ni Biblia, bila ya kutizama ni ya kuita majini au ya kujisaidia kwa majini, yote yanaitwa ruqya. Kwa hiyo pako zile talasim za wachawi, talasim yani maneno ya wachawi yale, na yenyewe yanaitwa ruqya. Taus amesikika akisema ma min shay'in aqrabu min ash-shirki min ruqyati al-hayyati wal majanin, hakuna kitu kiko karibu na shirki sana kama matamshi yanayotamkwa katika kuwasomea watu waliongatwa na nyoka au watu waliokuwa wenda wazimu. Mara nyingi watu wanaingia kwenye shirki na uchawi katika hili. Mtu akiwa ameraruliwa, amengatwa na nyoka, watu wanakuwa na paniki mpaka wanajikuta wameingia kwenye shirki. Pia akisibiwa mtu wako na wenda wazimu, anasema huyu alimtizamia, huyu alimroga, itabidi na mimi nitambae nimtizamie. Kwa hiyo Tausi akasema hivi vitu ni vitu ambavyo huwa vinasababisha mtu kurogwa. Tutazungumzia masala ya kuhusu ruqya, kwa sababu hizi sura ni ruqya kabisa, ni sura za ruqya. Al-Qurtubi anasema wa min sharri naffathati fil uqad, yani as-sahirati allai yanfuthna fi uqadi al-khayt hina yarqina alaiha. Hapa Allah alikuwa anakusudia wachawi wanawake. Wallahu aalam, kwa nini Allah amewatamka wanawake? Huenda ni kwa sababu wanawake ndio walikuwa ni wachawi sana hicho kipindi, wa ila pako wachawi wanaume. Shabaha nafkh kama ya'malu man yarqi, amefananisha na kupulizia kama anayesomeaga ruqya. Ukiwa unasomea ruqya ya Qur'ani au ya dua za Mtume sallam, inabidi pawe kupulizia, pumzi itoke, kama jinsi mshairi alivyoimba, a'udhu birabbi minan nafithati fi id'ihi al-'adihi al-mu'tihi, namwomba Allah nikinge na wenye kupuliza wachawi kwa uongo wao na uzushi wao. Hili ni shairi linatuthibitisha kama wachawi wanakuwa na tabia ya kupuliza. Mutammim aliwahi kuimba mashairi akituthibitishia hili neno kama wachawi ndio wana tabia. Nafathta fil khayti shabiha ruqa min khashyati aljinnati walhasidi, umepuliza kwenye nyuzi, unafanana kama na wasomaji wa ruqya. Hilo lote eti unaogopa majini na mahasidi. Antar al-Absi aliwahi kuimba fa in yabra falam anfuth alayhi wa in yufqad fahuqqa lahu al-faqudu fahuqqa lahu al-fuqudu au fahuqqa lahu al-fuqudu. Kwa kweli huyu mgonjwa akipona nitakuwa sikumpulizia, na akiangamia akafa ana haki ya kuangamia, maana nilivyopuliza sio vyepesi, yani nimemroga vibaya. Kuna masala muhimu nyeti sana katika pointi ya ruqya. Al-Imamu An-Nasai anapokea kutoka kwa Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara wa man sahara faqad ashrak wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, atakayefunga fundo atakuwa amepulizia, atakayefunga fundo kisha akapulizia atakuwa alifanya uchawi, na atakayefanya uchawi amefanya shirki, na atakayetegemea kitu ataachiwa kwacho. Hii hadithi ilifanya ulama waanze kutofautiana kuhusu kupulizia katika ruqya. Na ruqya watukufu wa Kiislamu inaomba kupulizia na kupakusa, lakini wako ulama wanaona kwamba ukipulizia umeingia kwa wachawi, kwa sababu hii aya Allah alituagiza tujikinge kwake na wapuliziaji. Ndo Al-Qurtubi akasema wakhtalafa fi nafsi inda ruqa famanaahu qaumun wa ajazahu akharun, wametofautiana kuhusu kupulizia katika ruqya. Kuna baadhi yao katika masalafu walikataza, wengine wakajuzisha. Ikrima huyu ni katika wanafunzi wa Ibn Abbas anasema la yambaghi liraqi an yanfutha wala yamsah wala yaqid, haifai kwa msomiaji ruqya kupulizia wala kupakusa. Ndio pale pale anasomeaga mtu ruqya huko namshika, wala kufunga fundo. Ibrahimu Nakhai anasema kanu yakrahuna naftha fi ruqa, walikuwa wanakirahika kupuliza unaposomea ruqya. Pale pale unasomea ruqya kuna puliza, yaani kupuliza unakusudia pumzi itoke na tumatemate. Waqala ba'dhum dakhaltu ala ad-Dhahhak wa huwa waji' faqultu ala u'awidhaka ya aba Muhammad, nimeingia kwa Dhahhak alikuwa na ugonjwa, nikamwambia nikusomee ruqya. Qala bala walakin la tanfuth, akaambia ndio, lakini usinipulizie. Fa'awadhtuhu bilmuawidhatayn, nikawa nimemsomea hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq Na kul a'udhu birabbin nas. Na hao ni baadhi ya masalaf ambao walikataza jambo la kupuliza kwenye ruqya, lakini wako wengine wamekubali jambo hili. Ndo huyo Ata Ibn Juraij, mwanafunzi wake alimwambia, Alquranu yunfakhu bihi au yunfath, Qurani tunapoisomea, tunapomsomea mtu kwa Qurani tupulize au tutoe pumzi ambapo ndani kuna tumatimati. Qala la shay'a min dhalika walakin taqra'uhu hakadha, akasema hapana, soma tu kama Qur'ani ya kawaida. Thumma qala ba'du umfuth in shi'ta, kisha baadaye akakenaikaga akabadilika kauli yake ya zamani, akaambia ukisomea ruqya unaweza ukapulizia ukitaka. Muhammad bin Sirin, mmoja katika matabi'in, ndio yule ambaye alikuwa anaulizwa, alikuwa anajua kufasiri ndoto. Ameulizwa an ruqyati yunfasu fiha, mtu akisomea ruqya anaweza kapulizia. Faqala la a'lamu biha ba'sa, akasema sijui tatizo, sijui baya katika hilo. Kisha akatuwekea msingi mmoja mzuri sana Al-Qurtubi, kwa wale wenye wanasema sasa hao ni masalafu wanatofautiana, mnatuchanganya bana. Anakuwekea msingi muhimu uhifadhi, usisahau. Wa idha ikhtalafu falhakimu bainahum sunna, wakubwa wakitofautiana, tazama nani kuna sunna. Bila shaka sunna ipo, lakini kuna ambao ni wafichama. Wale ambao wameithibitisha ichukue kwao, hapana kuchukua ushabiki. Hiyo ni hali ya masalafi. Wakitofautiana kwetu tunachukua yule ambaye aliwafiki dalili. Vipi kwa sisi? Ni aula. Tunapotofautiana au wanapotofautiana walimu zetu, tazameni yule mwenye na sunna, tazameni yule mwenye na hoja, mfuateni. Rawat Aisha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yanfuthu fi ruqya, wangu yanfithu fi ruqya, rawahu al-a'imma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha apokea eti alikuwa akipulizia katika ruqya. Na kuna kisa kwenye suratu Subhana, suratul Isra, Muhammad bin Hatib anasema siku moja mkono wake umeungua, faatat bihi ummuhu nabiya sallallahu alaihi wasallam, mama yake akampeleka kwa Mtume, fajaala yunfithu alaiha wa yatakallamu bikalam zama annahu lam yahfaz. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaupulizia ule mkono wake akiwa anasema maneno, anasema sikuyahifadhi maneno aliyokuwa anatumia. Angetuhifadhia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana tunahitaji ruqya za Mtume na leo zitakuja inshallah. Waqala Muhammad ibn al-Ash'ath dhuhiba bi ila Aisha radhiyallahu anha wa fi ainaya su faraqatni wa nafathat, nimepelekwa kwa Aisha, macho yangu yalikuwa yako na tatizo, akawa akanisomea ruqya, akawa anipulizia. Hizo ni dalili za kuonyesha kama kwenye ruqya kunahitajika kupuliza. Mmeona sasa kama ile ruqya kwenye simu sio ruqya.
Tuleteeni ruqya. Nani atanitumia ruqya ya Sheikh Sudais? Nani atanitumia ruqya ya Muallim Jaafar? Nani atanitumia ruqya ya Sheikh Yusuf? Hiyo sio ruqya, ni Qur'an. Ruqya kunahitajika kuwepo tule tumatemate. Al-Qurtubi amejitahidi kuelewesha yale maneno ya baadhi ya matabiin ya kukataa kupuliza. Akaanza ile kauli ya Ikrima aliposema haifai kwa msomiaji ruqya kupulizia. Kwa nini? Fakaannahu dhahaba fihi ila anna Allah ta'ala ja'ala an-naftha fi al-uqad mimma yusta'adhu bihi, eti kwa sababu hii aya tuko hemo, Allah amesema tujikinge na shari za wenye kupulizia. Vipi Allah tabaraka wa taala anatuambia tujikinge na shari ya kitu, acha sisi tukifanye? Kwa hiyo kitu kama hicho hakiwezi kuwa na kinga, na Allah ashatukataza. Kisha akaendelea akitengeneza hoja yake akisema, lianna an-naftha fi al-uqad idha kana madhmuman lam yajib an yakuna an-nafth bila uqad madhmuma. Hii ni majibu anajibiwa Qurtubi anamjibu, walaysa hadha hakadha, sivyo? Kwa sababu ikiwa kama kukatazwa kupulizia kwenye fundo ni kosa, si lazima ukipuliza bila mafundo inakuwa ni kosa. Walianna an-nafsa fi al-uqad innama urida bihi as-sihr al-mudir bil arwah, na kilichokatazwa ni kupulizia kwenye fundo ambazo ni uchawi utaenda kuwadhuru watu. Allah akakataza katika hii aya, wa min sharri an-naffathat, mwombeni Allah kukinga na shari za wenye kupuliza, kwa sababu wanapulizia kwenye fundo, wanafunga fundo, wanaenda kuroga. Sasa aje fundo wanapuliza, wanaroga, unataka kuwa mrozi, lakini utajua habari zake huko mbele. Wa hadha an-nafthu listislahi al-abdan fala yuqasu ma yanfa'u bima yadhur. Lakini kwenye ruqya ya Qur'ani inakuwa ni kutaka kutibu mili, kutaka kutibu viwiliwili. Kwa hiyo tusipimii vitu ambavyo vinadhuru kwa vitu visivyodhuru. Kwa hiyo Ikrima alipokataa kupuliza ni kinyume na sunna. Mmeona, anaweza kuwa imamu mkubwa akakariri kitu kiko kinyume na sunna, lakini sio kwa makusudi. Maskini sunna kumfikia huenda. Kwa hiyo kuishi tunawapa watu udhuru ni jambo muhimu sana. Qala Ali radhiyallahu anhu, ishtakaitu. Ali anasema nimewahi kuumwa. Fadakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qala, Mtume akaingia akanambia, akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana aqul, nimekuwa nilikuwa najisomea ruqya nikisema, Allahumma in kana ajali qad hadar farihni, Allah, ikiwa kwamba wakati wangu wa kufa umeenea, naomba unipumzishe. Hawa watu wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa na yakini kama pepo ipo, mpaka wanakuwa naomba dua za kufa. Lakini sisi tumeikaa kwenye burudani za dunia, subutu kuomba dua ya kifo, uone kama kuna mtoto etikaa amini. Watu wataki kutoka na lazima watoke. Ya ajabu. Wa in kana mutaakhiran fashfini waafini, Allah, kama ajali yangu haijafika basi niponye na uniafu kwa haya magonjwa niko leo. Wa in kana bala fasabbirni, na ikiwa ni mtihani basi nipe subra. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kaifa qult? Qultu lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia umesema vipi? Nikamwambia. Famasahani biyadihi thumma qala allahumma shfihi, akawa amenipakusa kwa mkono wake kisha akaniombea dua, Allah mponye. Fama ada dhalika alwaja ba'd, ule ugonjwa haukurudiaga tena, ule ugonjwa haukurudiaga tena. Hizi hadithi huenda baadhi yazo ni dhaifu, lakini tutaleta dalili zingine za kupendekeza katika ruqya kupulizia. Pako kisomo fulani katika hizi aya zetu, wa min sharri nafithati, kiko hivyo kisomo. Kisha akasema ukitaka kujua habari za wachawi, Mtume mwenyewe alimroga. Mtume sallallahu arogwa. Waruya anna nisaa saharna nabii sallallahu alayhi wasallam fi 11 uqda, inapokelewa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwahi wanawake kumroga kwa fundo 11. Faanzala Allahu almuawidhatayn 11 aya, ndipo Allah akashusha muawidhatayn. Hizi sura mbili ziko na aya 11. Suratu Al-Falaq iko na aya 5 na Suratu Nas iko na aya 6, zinafika za kuwa 11. Qala Ibn Zaid kunna min alyahud, yani sawahir almadhkurat, wanasema walikuwa hawa wanawake ni Wayahudi. Waqila hunna banat Labid ibn al-A'sam, na wengine wakasema ni watoto wa Labid ibn al-A'sam. Na hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kinajulikana kwa Labid, hu jamaa kinajulikana kwa Labid. Lakini acha nikufungashie dua ambayo ni ngao pia ya mtu kuitumia katika ruqya. Tushapata muawidhataini, hizi sura mbili ni kinga bora. Katika darasa la kwanza tumechukua kwamba hakuna kitu ambacho mtu alijikinga kwacho kwa Allah bora kama hizi sura mbili. Chukua maneno kwako, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia katika kuomba kinga. Wa fi alhadithi al-akhar anna Jibrila jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ishtakaita ya Muhammad? Qala na'am. Katika hadithi amekuja Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaumwa? Mtume akasema ndiyo. Faqala Jibril akamsomea ruqya, bismillahi arqika min kulli da'in yu'dhika wa min sharri kulli hasidin wa ainin allahumma Allahu yashfika. Rawahu Muslim. Kwa jina la Allah, kwa jina la Allah na kusomea hii ruqya zidi ya kila magonjwa yenye kukuudhi na zidi ya shari za kila hasidi na mwenye kijicho, na muomba Allah pia akuponye, na muomba Allah akuponye. Hii Ni dua mtu anaweza kaitumia katika tiba. Mpaka anasema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi eti walaalla hadha kana min shakwahu, huenda hii dua ya Jibril kwa mtume ni pale aliporogwa, hina suhir alayhi salam, kipindi aliporogwa. Thumma afahu Allahu taala wa shafahu, kisha baada ya hapo Allah akamponya na akamwondolea ule uchawi. Waradda kaida as-sahara, akawa alirejesha vitimbi vya wale wachawi. Alhusad min alyahud min ruusihim, ilikuwa ni mahasidi wa Kiyahudi. Wajaala tadmirahum fi tadbirihim wa fadahahum, Allah kajalia maangamizo yao kwenye mapangilio yao mabaya na akawafedhehesha. Walakin ma hadha lam yuatibhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma min ad-dahri bal kafa Allahu wa shafa wa afa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujilipiza kisasi, bali alisamehe. Hapa tuko Islam, tumalizie darasa letu la leo kwa pointi mbili: namna Mtume alivyorogwa na tofauti tumalizie aya ya mwisho. Kisa cha Mtume kurogwa ni kisa sahihi, kiko kwenye Sahihi Bukhari, lakini huwa kinakuwa na matamshi mengi. Nyi wenyewe mmeona kabla ya muda sio mrefu nimesema waliyemroga ni wanawake wa Kiyahudi, na kauli nyingine nasema ni wanawake wa Labid ibn Asam. Huyu ni mchawi alikuwa hapo Madina. Tukilete kisa kiko na faida zake na matamshi yake tofauti, hata tukilete kwa urefu kidogo au kwa uzuri kidogo, jinsi ilivyokuwa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa. Tukileta kwenye matamshi yake, kana ghulam min alyahud yakhdimu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fadabbat ilayhi alyahud. Anasema kuna kijana alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Yahudi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtumishi Myahudi, na hii ni dalili wa Waislamu ya kujuzu kuwa mtumishi asiyekuwa Muislamu. Fadabbat ilayhi alyahud, Mayahudi wakawa wamemkazania yule mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yazalu bihi hatta akhadha mushata rasi nabii sallallahu alaihi wasallam, hawakutosheka mpaka wamehakikisha wamepata kwa yule mtumishi mushata, ni zile nywele zinakuwaga zinabaki kwenye kichanuo. Wakafanya mbinu zote mpaka wakapata nywele kwenye kichanuo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambia yule mtumishi, jitahidi sana, au ule Myahudi, jitahidi tupate nywele za Muhammad. Mnazitakia nini? Wewe tumekwambia wewe si ndugu yetu, tunakwambia tunazitaka hizo nywele, sawa.
Na kitu kingine walichotaka, anasema, naendelea, falam yazalu bihi hatta akhadha mushata ra'si nabii sallallahu alaihi wasallam wa idda asnan min mushtihi, wakachukua na baadhi ya miti inayokuwa kwenye kichanuo. Faataha alyahud fasaharuhu fiha, akawapa Wayahudi wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia zile nywele. Na hii ni dalili kwa Uislamu ya mtu kuhifadhi mabaki yake. Wanaweza wakachukua tu wabaya wakakuroga. Zamani tungali wadogo, ukiwa ukitoka jino wakwambia tupa juu ya nyumba, nywele zizike, kwa kuogopa wachawi. Sasa juu ya nyumba wachawi hawatapata, maana wanarukaga, lakini inavyoonekana hawatapata. Kwa hiyo hii inatuonyesha mtu kuhifadhi mabaki yake. Wa kana alladhi tawalla dhalika rajulun minhum yuqalu lahu Labid ibn A'sam. Simesikia, aliyemroga ni Labid ibn A'sam, ndio alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana kwamba ni mabanati wake aliwatuma, aliwatumikisha, kwa sababu wachawi zamani wengi walikuwa ni wanawake. Mpaka leo wanawake wanakuwa ni wachawi wachawi, lakini wafumu wengi ni wanaume, waganga wa kienyeji. Thumma dassaha fi bi'rin libani Zuraiq, zile nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam akazizika kwenye kisima cha kabila la watoto wa Zuraiq. Yuqalu laha Dharwan, ndio jina lake hicho kisima pale Madina. Famaridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantathara sha'ru ra'sihi walabitha sittata ashhur yura annahu ya'ti an-nisa wala ya'tihin. Nimefanya kwa makusudi kuleta hii riwaya ndefu ambayo haiko kwenye Sahihi Bukhari, ambayo iko na maneno ni ya ajabu kwa kuwadhihisha hichi kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporogwa akaumwa mpaka nywele zake zikasusuka, zikaanguka, zikakatika. Kakaa miezi misita ni mgonjwa. Hii riwaya ndio inasema hivyo. Akawa anaona kwamba anawaendea wake zake, kumbe hawaendei. Katika uchawi kirogo, unaonaga vitu kinyume na unavipiga picha isiyokuwa yenyewe. Wajaala yadhubu wala yadri ma arah, akaanza kukonda, hajui tatizo ni nini. Fabainama huwa naim idh atahu malakani faqaada ahaduhuma inda ra'sihi wal akhar inda rijlihi. Alipokuwa analala wakaja malaika wawili, mmoja kakaa kichwani mwake, mwingine miguuni mwake. Faqala alladhi inda rijlaihi lilladhi inda ra'sihi ma balu rajul qala tub, yule ambaye amekaa miguuni akamwambia yule ambaye amekaa kichwani, ana nini? Kuna tatizo gani? Akamjibu amerogwa. Qala wama tuba, akaambia ni nini? Ingawa neno ligumu la Kiarabu. Qala suhir, karoga. Qala waman sahara, nani alimroga? Qala Labid ibn A'sam al-Yahudi, alikuwa ni Myahudi. Wayahudi wana balaa, walimfanyia Mtume majanga, walimpa sumu, wakamroga, wakamfanyia kitimbi.
Qala wa bima taba, akaambia sasa kwa kitu gani amemroga? Qala bimisht wa mushata, kwa zile jino za kichanuo na nywele. Qala wa aina huwa, akaambia sasa hizo nywele ziko wapi? Qala fi jufa tala tahta raufa fi bi'ri Dharwan, akasema amezika kwenye mto au kwenye kisima fulani, kisha akaweka chini ya maji, juu yake akaweka jiwe, ilikuwa ni fundo 11. Wakaelekezana penye nywele zipo. Fantabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madhuura waqala ya Aisha, Mtume akaamka mwenye uoga kabisa katika ndoto yake hiyo, akaambia Aisha, ama sha'arti anna Allah akhbarani bidai, hivi unajua kama Allah amenifahamisha magonjwa yangu haya, kwa tujui naumwa nini. Thumma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan wa Zubaira wa Ammar ibn Yasir, kisha Mtume akamtuma Ali na Zubair na Ammar bin Yasir. Fanazahu maa albiri kaannahu nuqaa alhinna, wakawa wametoa ile maji kwenye ule mto kwa sababu wapate lile jiwe. Thumma rafau sakhra, wakaliona lile jiwe wakalitoa, wakawa wametoa kile kitu ambacho fundo zimewekwa zile 11. Wakakutana kuna nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile miti ya kichanuo. Wa idha fihi witr maqud, wakakutana pako fundo za witri, yani 11 zisizogawika na mbili. Fihi 12 uqda maghruza bil ibr, wakakutana pia kuna fundo 12, fundo 12 zimeshonwa na uzi. Faanzala Allahu taala surataini as-surataini faja'ala kullama yaqra aya inhallat uqda, Allah akashusha sura mbili, kila akisoma aya fundo linafunguka. Wawajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khiffa hina inhallat al-uqda al-akhira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa alipata wepesi pindi fundo la mwisho limefunguliwa. Faqama kaannama nashata min iqali, akasimama kana kwamba alitoka kwenye kamba, walimfunga kamba akatoka. Wajaala Jibril alayhi salam yaqul, ndipo Jibril akawa anamsomea ile aya. Hizi ni dua, ukimaliza kumsomea mtu ruqya unaisoma hii dua, ni muhimu. Bismillahi arqik, kwa jina la Allah nakusomea ruqya. Min kulli sharrin yu'dhik, zidi ya kila shari yenye kukuudhi. Min hasidin wa ainin Allahu yashfik, zidi ya kila hasidi na kijicho Allah kuponya. Faqalu ya Rasulullah, wakamwambia Mtume, afala na'khudha alkhabith afala naakhudhu alkhabith naktulu, hivi hatuwezi kwenda kumkamata ule mchawi mchafu katekate tuue? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ama ana faqad shafani llah, mimi Allah ameshaniponya. Wa akrahu an yuthira ala nnasi sharra, sitaki kuchonganisha watu, sitaki watu kuwachonganisha jamani, sitaki balaa, sitaki shari. Na hii ndio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana akhlaq njema, na katika tabia zake njema alikuwa anaepusha shari. Kwa hiyo na sisi tuchukue hii tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama mtu alikufanyia kibaya msamehe. Mtume tabia yake ilikuwa ni tabia njema ya kusamehe na kutojilipiza kisasi. Kwa nini sisi tunajilipiza kisasi? Hayo ni matamshi ambayo Ibn Kathir amewasifia akasema, hakadha auradahu bila isnad, ni matamshi hayana isnad, wa fihi gharaba wa fi ba'dihi nakara shadida, na ni kisa kwa haya matamshi yake kuna maneno ambayo hayako sawasawa na baadhi ya maneno yako na kuchukiza kukubwa, lakini yengine yako na ushahidi. Na kisa kiko ni sahihi mbili. Ni hadithi maarufu ya Aisha. Kuna vitu vingi vimekutana, lakini kuna vitu ambavyo vina makosa makosa katika hichi kisa. Hichi kisa umesikia kwamba fundo zilikuwa 12, lakini ukichunguza aya zenyewe za Suratul Falaq na Suratul Nas hazifiki 12. Suratul Falaq ni aya 5 na Suratu An-Nas ni aya 6, zinafanya kwa 11 fundo za witri. Na ndio maana kwenye sahihi mbili inasemwa wa idha witru maqud fihi 11 uqda maghruza bil ibra. Wakakutana chini ya hilo jiwe kuna fundo 11 zimeshonwa na uzi. Ndipo Allah akashusha hizi aya mbili. Ndio sababu hizi aya mbili kushuka, kwa sababu ya mtume kurogwa. Wahuma 11 aya, wahuma 11 aya ala adadi tilka al-uqad, na ni aya 11 idadi ya mafundo hayo. Wa umira an yutaawadha bihima, Mtume swalla salam akaamrishwa aombe kinga kwa hizo aya. Fajaala kullama qaraa ayan halat uqda, akawa Mtume swalla salam kila akisoma inafunguka fundo. Wawajada an-nabiyu swalla salam khifa, Mtume akajisikia ni mwepesi. Hatta nhalat al-uqda al-akhira fakaannama unshita min iqal, mpaka kwenye fundo la mwisho Mtume swalla salam kana kwamba alikuwa alifungwa kamba akafunguliwa. Kwa hiyo ndio kisa chenyewe cha mtume kurogwa na sababu nuzul ya hizi aya kushuka. Na kuna faida hapa kwenye matamshi mengine ya kisa Ibn Kathir ameyataja an Yahya al-Qattan wa fihi qalat hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay wa lam yaf'al. Aisha anasema mtume aliporogwa alikuwa anahisi kama alifanya kitu kumbe hakukifanya. Na uchawi unakuwa hivyo, uchawi unamfanyaga mtu hahisi sawa sawa, anaweza kafanya kitu yeye akaona kama yuko kwenye usawasawa, watu wakacheka, watu wakaona kama anafanya vibaya, na ndio uchawi ndio wazimu huyo. Wa indahu fa amara bilbi'ri fadufinat, Mtume sawa sawa akawa aliamrisha ule mto ambao walikuwa limroga ndanimo waufunike, wauzike, usiwepo tena. Hivi kuna wakati uko anasomea majini, Unasikia jini linasema huyu amerogwa na urozi waliuweka sehemu fulani. Darasa la mchana tumekariri kwa mapana kwamba haijuzu kumsikia jini kwenye ruqya mkhalifu. Sasa mtu anaweza akasisitiza ili akalitekeleza, na unaweza ukaenda hapo ambapo jini limesema bila kulikubalia pale, unalisikiliza tu, unaendelea unasomea, unaliamrisha litoke. Ikibidi kwenda kutazama hiyo sehemu kama uchawi upo, mnaenda mnatizama na utoa. Kwa hiyo haijuzu kutaamal na jini katika tiba, haijuzu, inakuwa ni kujisaidia kwa majini. Lakini ikijitokeza neno kama hilo bila nyinyi kuomba, mnaweza mkafanya hivyo. Wa min sharri hasidin idha hasad, haya mwisho, na shari ya hasidi anapohasidi, shari ya mwenye husda. Al-Qurtubi anafasiri husda tamanni zawal ni'mati al-mahsud wa in lam yusir lilhasid mithluha wa in lam yusirru lilhasid mithluha, ni kutamani neema mwenzako imuondokee hata kama ikukujia wewe. Walmunafasa hiya tamanni mithliha wa in lam tazul, lakini kushindana ni wewe kutamani na uwe kama yeye, lakini sio lazima aondokewe. Falhasadu sharru lmadhmum walmunafasa mubaha wa hiya alghibta. Kwa hiyo husda ni shari inachukiwa, lakini kushindana ni halali, ndio inaitwaga wivu. Waqad ruwiya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, inapokelewa kama Mtume amewahi kusema almu'minu yaghbitu walmunafiqu yahsudu, mwaminifu anakuwaga anaona wivu, yani anataka kushindana mwenzake, awe kama mwenzake, awe bora, lakini munafiki ndio anakuwaga na husudu. Hiyo hadithi alipokea kwa swigha ya tamrid kuiashiria udhaifu wake. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, la hasada illa fitnatain yuridu la ghibta, tusihusudiani isipokuwa vitu viwili. Tuhusudiane, mtu yuko na elimu na izagaza usiku na mchana, tumuhusudu, yani maana yake anakusudia tumuonee wivu, kama tutaweza kushindana naye tushindane naye. Na mtu yuko na pesa mali anazitoa kwenye njia za Allah, mtu kama huyo tukijua bana, ule mtu ni mwepesi kwenye mambo ya Allah, huyo mtu tumuonee wivu, tutamani na sisi tuwe kama yeye, tupambane tumshinde. Lakini ulamaa walipokariri kwamba shari ya mwenye husda ni mbaya, kwa sababu anaweza kupiga kijicho shi, wakakwambia usiogopi, lakini alhasidu la yaduru illa idha dhahara. Hakuna kitu ambacho nitaka kusema hapa kwamba husda kila mtu anayo, lakini hiyo husda yako haitokudhuru illa idha dhahara hasaduhu bifi'lin au qawlin, labda ukimhusudu mtu ukafanya kitendo cha ile husda au kauli ile husda, hapo unapata dhambi. Wadhalika bi an yahmilahu alhasad ala iqa'i sharri bilmahsud, umhusudu mtu kisha uanze kutafuta mbinu za kumweka kwenye shari, yadhuru hiyo. Fayatba masawiahu wa yatlubu atharatahu. Katika dalili za husda watukufu wa Kiislamu ni mtu unatafuta dosari za mwenzako na sema ameteleza ili umseme. Hiyo husda inadhuru wallah. Kila mtu kuna husda, lakini ukimhusudu mtu jitahidi Usitafute aibu zake na usimseme vibaya. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha hasadta fala tabghi. Alhadith alhasan lighairihi. Mtume anasema ukimhusudu mtu usifanye uadui. Walhasad awalu dhanbin usiya Allahu bihi fi samaa, dhambi ya husda ni dhambi mbaya, ndio dhambi ya kwanza Allah ameasiwa mbinguni. Wa awalu dhanb usiya biha fil ard, usiya bihi fil ard, na ndiyo dhambi ya kwanza Allah wamemwasi kwayo ardhini. Fahasada Iblisu Adama wa hasada Qabilu Habila, Ibilisi akamhusudu Adam mbinguni, ndo dhambi ya kwanza duniani na mbinguni. Akamhusudu Adam kwa sababu alipelekwa juu, akapandishwa juu, wakaamrishwa malaika wamsujudie, akaona huyu akuja kunishinda mimi, akamhusudu. Tatizo letu ni hilo, hautaki mtu akushinde mali, hasa kama kuna kimbizana na mali, au awe labda ni mtu ambaye unamhusu anakuhusu. Hautaki mtu akushinde elimu, hautaki mtu akushinde ufasaha, hautaki mtu akushinde sifa, hautaki mtu akushinde kundi, hautaki mtu akushinde wafuasi. Hii yote inamleteaga mtu husda, hasa hasa akiwa yuko anakimbizana jambo fulani na mtu fulani. Ndio maana husda inapatikana sana kwa Qurana, watu ambao wako kwenye generation moja, kwenye generation moja. Na Qabil alimuasi, alimhusudu Habil kwa mwanamke. Habil alipata mwanamke mzuri mcha Mungu, Qabil alikuwa yeye anamtaka, akapata kinyume na hivyo, akamhusudu mwenzake. Kwa kuwa naomba sana Allah ukiamka na ukilala, wa min sharri hasidin idha hasad, kwa sababu dunia nzima imezungukwa na husda. Huko kazini kwako unaenda, huko barabarani kuna mtu atakuona neema yako, atakuhusudu, atakupiga kijicho, utaondoka. Leo tunaondokewa na neema, leo maisha yetu yanazorota kwa sababu ya kutozingatia hizi habari na kwa sababu ya kujiamkia tu, ghafla tumekimbia, tumetoka, ghafla tumelala, hatujali. Walhasid mamqutun mabghud matrud mal'un, hasidi anachukiliwa sana. Hasidi ni mtu ambaye kafukuzwa, kalaaniwa. Walaqad ahsana man qal, kuna mshairi mmoja amependezesha akasema, qul lilhasudi idha tanaffasa ta'natan ya zaliman wa kaannahu madhlum, mwambie anayenihusudu roho yake inapovimba, yeye mwenye kunizulumu kana kwamba ndio umezulumiwa. Yani hasidi wallahi yeye ndo amezulumiwa shehe, kwa sababu anakosa usingizi kwa kuwaza neema ya mwenzake, roho inavimba. Kwa hiyo sio yeye ndio amezulumu, amezulumiwa. Ndo pale Qurtubi akamalizia akasema, hadhihi sura dala ala anna Allah subhanahu khaliq kulli shar. Hii suratu Al-Falaq inaonyesha kwamba Allah ameumba kila shari. Wa amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yata'awadha min jami'i shurur, akawa alimuomba mtume wake akawa alimwambia mtume wake ajikinge kwa Allah na shari zote. Faqala min sharri ma khalaq, muombe Allah kukinga na shari za vitu alivyoumba. Wajaala khatimata dhalika alhasad, kisha hivyo vyote alivyoviumba Allah akajalia cha mwisho katika hii sura ni husda, tambihan ala idhamihi, kuna bihi kwamba hilo jambo ni kubwa, husda ni kubwa. Allah alituma malaika wawili walete uchawi, fitna kwa wanadamu. Na katika Suratul Falaq Allah akataja uchawi kwenye aya za mwanzo za juu. Pia Allah tabaraka wa taala ndo aliumba vitu vyote vibaya viko duniani, majini, Mashaitani, Ibilisi mwenye kuwashawishi watu, Allah alimuumba. Lakini akamalizia na kitu kibaya alichokiumba, husda. Alituumbia sote kwenye nafsi zetu husda, kutujaribu tupambane na nafsi zetu. Kisha akamwambia mtume wake kuwa unaomba dua sana ni kukinge na husda. Wa kathratu dhararihi, husda inadhuru sana, lakini watu hawajuagi. Wamedhurika tu, umefukuzwa kazi, hujui, unajisikia unaumwaumwa sana, husda shehe. Kuna wakati mtu warafiki wanakutenga, unachukiliwa, husda. Ndoa yako imevunjika, husda. Umefilisika, husda. Unasemwa vibaya, husda. Umeumwa, husda. Umefanya accident, husda. Kwa hiyo husda watukufu wa Kiislamu madhara yake ni makubwa. Walhasidu aduu ni'matillah, na hasidi ni adui wa neema ya Allah. Qala ba'dhu alhukama, baadhi ya wana wa hikma wanasema baraza alhasidu rabbahu min khamsati awjih, min khamsati awjuh. Hasidi atambue kwamba alipingana na Mola wake kwenye nyanja tano. Ahaduha, nyanja ya kwanza, annahu abghadha kulla ni'ma dhaharat ala ghairihi. Hasidi, jua kwamba umepingana na Allah kwenye vitu vitano. Kwanza, umemkasirikia Allah kumpa neema mwingine, kwa sababu wakichukia mtu yuko na neema haumchukii yeye aliyempa. Wa thaniha annahu sakhit liqismati rabbihi kaannahu yaqul lima qasamta hadhihi alqisma. Pili, unakuwa kana kwamba unachukia Allah kugawa, kana kwamba unaambia Allah, kwa nini umegawa hivi? Kama vile vile wa Quraish waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Hii Qur'ani anashushiwa Muhammad mtoto wa yatima, angeshushiwa mtu ambaye ni mheshimiwa Taifa na Makka, Urwa bin Mas'ud. Allah akawapiga kipondo akasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao wanataka kugawa, yani wao ndio wanataka kugawa jinsi Allah alivyogawa, wao ndio wanataka kugawa neema za Allah. Allah akawajibu akasema, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tunagawa. Kwa hiyo hasidi kana kwamba anaambia Allah, umegawa vibaya. Kwa nini umempa huyu Qur'ani inanishinda? Ananishinda. Kwa nini umempa huyu sauti nzuri ananishinda? Kwa nini umempa huyu mali? Kwa nini umempa afya? Kwa nini ulimpa huyu nguvu? Kwa nini ulimpa huyu mume mzuri, mke mzuri? Kwa nini ulimpa huyu kazi? Kwa nini ulimpa huyu uzuri? Kwa nini ulimpa elimu? Kwa nini ulimpa hikma? Kwa nini umempa kupendwa? Kwa nini umempa ufuasi? Kwa nini ndio ulimpa ushehe? Kwa nini ulimpa watoto? Kwa nini wazazi wake waangalike? Yani, kwa nini nyingi unakuwa hauridhii jinsi Allah alivyogawa, kana kwamba anambia Allah umegawa vibaya. Wa thalithuha, tatu, annahu dad fi'la Allah, ay inna fadla Allah yutihi man yasha wa huwa yabkhalu bifadlillah. Yani maanake unapingana na kitendo cha Allah. Allah yeye humpa fadhila zake amtakaye, kisha wewe unataka kuwa mbakhili kwenye fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana watukufu wa Kiislamu tu tunaomba sana Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Tukiwa tunaomba, tukiwa tunaona neema tukaitamani, ili tusiingie katika husda tu tunasema hii dua, Allahumma inna nas'aluka min fadlik, Allah tunakuomba fadhila zako. Hata ukipitia kwenye Qur'an ukasoma vitu vitamu, vitu vizuri, sema hii dua, Allahumma inna nas'aluka min fadlik, Allah tunakuomba fadhila zako. Wale wa fukara ambao hawana mali walipo ona kwamba matajiri waliwashinda, wanasali kama jinsi wanavyosali na wenyewe mafakiri. Matajiri wanasaumu kama jinsi mafakiri wanasaumu, lakini matajiri wana mali wanatoa sadaka, mafakiri hawana. Wakaenda kumshikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia msijali, mwe baada ya sala msiwe mnafanya haraka kama hao matajiri wanakuwa na haraka ya kwenda kwenye misheni zao na biashara zao. Nyie kaeni baada ya sala ya faradhi mkisoma dhikri, Subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 33 ni bora kuliko sadaka zao. Matajiri waliposikia hizo habari wakaacha stress za kukimbilia maisha, wakimaliza sala ya faradhi hawakimbii, wanabaki na wenyewe wanasoma. Mafakiri wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamshtakia, wameshajua siri yetu. Mtume akamwambia, je, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Jamani, ni fadhila za Allah, msiwahusudu. Hiyo ni katika dua za mtu. Ukisikia tu kwenye nafsi yako kama kumeingia husda kwa mtu, yaani maana unatamani asiwe na kile kitu kiwe kwako, sema Allahumma inna nas'aluka min fadlik au dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Unaweza kuwa na husda lakini hujijua, ndugu yangu. Anasema warabiuha, kitu cha nne wanakuwa limpinga Allah ukimhusudu mtu, annahu khadhala awliya Allah au yuridu khidlanahum wa zawal an-ni'ma anhum, unakuwa unawafedhehesha yani vipenzi vya Allah, unataka vipenzi vya Allah neema iwaondokee. Wa khamisuha, na tano, annahu aana aduwahu iblis, unakuwa umemsaidia Iblis. Waqila alhasid la yanalu fi lmajalis illa nadama. Kuna vitu ambavyo navyo ni vitu vitano mtu mwenye kuhusudu anavipata. Vitu vitano mwenye kuhusudu anavipata. Ukiwaga mwenye kuhusudu haupati kwenye kikao isipokuwa majuto, kwa sababu tu wanakusema ule mtu yuko na mahusta bwana, ule mtu yuko na husta. Hata ukijikausha inajulikana husda bwana. Hii inatokeaga hata kwa mashehe pindi wanaposemana vibaya bila sababu za kimsingi, watu wanakuwa ah, ana husda, ni mahusta tu yale, mwenzao amewashinda. Kwa hiyo kwenye vikao inakuwa ni majuto, unatetwa. Kwa hiyo malipo ya husda kwenye maligala, hata kama watakwambia ndiyo hali yako hiyo. Kwa hiyo mwenye kuhusudu jitambue, utakapomhusudu mwenzako usiseme kauli mbaya na usifanye vitendo vibaya, watu watakusema. Libaki kwenye roho, haliathiri, Allah hatakulipa kwa sababu inna Allah tajawaza li ummati amma hadathat biha anfusaha ma lam yatakallam biha, ma lam takallam biha au ta'mal biha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Allah amewasamea umati wangu dhambi ambayo itakuwa kwenye nafsi yao maadamu hawajaitamka wala hawajaiweka kwenye vitendo. Jambo la pili ambalo hasidi inakuwa ni adhabu kwake, wala yanalu inda almalaikati illa la'na wa baghdha, na malaika wanamlaani ni kuhusudu, sababu wanamuona. Wala yanalu fil khalwa illa jazaan wa ghamma, na akiwa peke yake siri anakuwa na stress, taumwa roho, hasidi anaumwa roho. Wala yanalu fil akhirati illa huznan wa ihtiraqa, na siku ya Kiyama adhabu yake ya nne ni moto tu na huzuni na machungu. Wala yanalu min Allah illa bu'dan wa maqta. Na ya tano kabisa, kwa Allah unakuwa mbali naye na hasira yake inakuwa kwako. Yani ukitaka kuwa mbali na Allah kuwa una husudu, pambana nafsi yako, husda ibakie tu huku huku, usiweke kwenye kauli wala usiweke kwenye vitendo. Na ipo hadithi ya mwisho, si hadithi sahihi, lakini ni hadithi inatamkwa kwenye vitabu, haipo kwenye vitabu kama tunavyosema ulama wa hadithi, au kwenye vitabu vya hadithi vinavyotegemewa, kwenye vitabu vilivyochelewa, lakini ina maana nzuri. Inapokelewa kwamba Mtume amesema thalathatun la yustajabu duauhum, watu watatu dua zao zikubaliwe. Akilul haram, mwenye kula haram, wa mukthiru lghiba, na mwenye kukithirisha kuteta, wa man kana fi qalbihi ghillun au hasad lilmuslimin, na yule ambaye katika roho yake pako fundo na hasad kwa Waislamu. Hii hadithi ina Kuhamasisha na kuonyesha haya mambo matatu kama ni mabaya zaidi. Kwa hiyo insha Allah tutakuwa tumemaliza hapo darasa la leo, na walillahi alhamd tutakuwa tumemaliza hizi sura mbili, na insha Allah darasa lingine tutaingia kwenye sura Qul a'udhu birabbil au Qul huwallahu ahad insha Allah. Kwa hiyo tuache mlango wa maswali madogo, karibu.
Naam, jazakallahu khaira. Mada imefahamika kiuzuri kwa kweli. Aya mbili tu ambazo tuko tunazimalizia za Suratul Falaq. Allah amlipe kila la kheri shekhe yetu Shekhe Abdul Hamid Yusuf kwa kuweza kuwasilisha mada hii na yetu Hussein vile vile kutusomea Suratul Falaq na waliokuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Labda kuna maswali uliza moja kwa moja. Basi ngoja tupokee swali la kwanza, tukupe na ndugu zetu ambao wamejiunga hapa katika darasa hili, kama watakuwa na swali moja mbili, tunaweza tukawapa nafasi kwa sababu muda sasa. Swali linasemaje?
Swali ni kwamba tumesikia amesema kwamba ni kusoma na kuna kuulizia. Mtume alisoma tu, ngoja kuuliza na kwa namwambia nani asome.
Doktor, swali anasema kwamba alikuwa Jibril alayhi salatu wasalam akisoma alafu anapulizia.
Naam.
Ina maana alikuwa anampulizia mtu, sio?
Hapana. Wakati alirogwa yeye kisa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamteremshia hizi sura aya 13 hizo sura mbili, anasoma tayari mafundo yanafunguka.
Alikuwa anapuliziwa.
Alikuwa anasoma hapo kwamba kama alikuwa anafunza, alikuwa anasoma, Mtume kusoma fundo linafunguka mpaka la mwisho, fundo la mwisho likawa limefunguka. Sasa mfano ni kitu unahisi kwamba kimekusudiwa au kimerogwa, utafanyaje? Utasomea kwenye macho kwake kwenye kile kitu, mfano nyumba, utatumia njia.
Umeelewa vizuri kaka swali? Anamaanisha kwamba ni kitu.
Sasa
Anasema ni kitu ya kupulizia. Mfano unaweza kumsomea mtu ukapulizia kama ulivyotoa mifano mingi. Na pia kama ni kitu labda ni nyumba inakuwaje sasa, au ni kitu tofauti, ni kipi ambacho kitatumiwa hapa? Na hapo wanafunzi walikuwa wanapuliza au ilikuwaje hapo?
naam. Kwanza
Au walipokuwa
ache hapo sema aje ya mwisho.
na fundo walikuwa wanapuliza, wakati anafungua zile fundo, ina maana kwamba alipokuwa akisoma suratul Falaq na suratul Nas.
Naam.
Naam.
Sawa. Naam. Aliyeuliza swali hilo Allah mjaze kheri, amenikumbusha kitu kimoja nimekuwa sikukikumbuka, nilikuwa nimekiandaa kwenye darsa. Kuna hadithi inasema watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu, bila adhabu. Wako na sifa nne. Sifa ya kwanza mmoja wao, sifa ya kwanza hawakubali mkosi. Zihifadhi hizo sifa nne ili na wewe upate hiyo ofa ya kuingia peponi bila hisabu, bila adhabu, maana ni faida kubwa. Sifa ya kwanza wakubali mkosi, cha mkosi wakubali. Sifa ya pili hawakubali machanjo. Sifa ya tatu mahalu shahid, hawakubali kusomewa ruqya, hawaombi. Hapana, hawakubali kusomewa ruqya, hawaombi kusomewa ruqya. Na sifa ya mwisho wanamtegemea Mola wao. Ukitaka kuibuka hii sifa Usi unaomba kusomea ruqya, kusomewa, lakini kuna watu wameelewa vibaya kiasi ya kwamba ukimsomea ruqya anakukatalia. Sasa pako hadithi Ibn Abbas, qul a'udhu birabbil falaq, atuache, wa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim an Aisha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka qaraa ala nafsihi bilmu'awwidhataini wa yanfithu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumwa anajisomea hizi sura mbili na anajipulizia. Kwa hiyo kinachohitajika katika ruqya ni kule kumate na ile pumzi. Kwa hiyo ukitaka kumsomea ruqya mtu unamshika pale anapoumia, unaparaza na unapakusa, ukimpulizia qul a'udhu birabbil falaq, yani unapuliza puliza qul a'udhu birabbil falaq, rabbil falaq, yani unahakikisha tumatemate tunatoka na kupuliza. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alikuwa akiumwa ndio anakimbilia ruqya. Tatizo letu sisi tukiumwa tunakimbilia dawa. Ushaenda hospitali, ushakunywa kinini, tunasahau ruqya. Akiumwa tu ukisikia mtoto wako anakuwa na moto, anza kumsomea ruqya. Mtoto anasema ruqya si majini, ruqya ni magonjwa yote, somee tu pale pale, ndio la kwanza. Kisha baadaye tafuta hiyo dawa. Wa idha maridtu fa huwa yashfini. Ibrahim anasema mimi nikiumwa mwenye ananiponya ni Allah. Kwa Mtume swalla salam alikuwa akiumwa tu, cha kwanza anakimbilia ni muawidhatain, hizi sura mbili hizi, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas, ni nyeti sana. Falamma ishtadda waja'uhu kuntu aqra'u alayhi. Aisha ndio anapokea hadithi, anasema alipokuwa kwenye ugonjwa wake wa kifo, mimi ndio nilikuwa namsomea ruqya. Aisha anamsomea ruqya Mtume swalla salam, wa amsahu anhu biyadihi, lakini nilikuwa nachukua mkono wake ndio napakusa kwenye maumivu yake, sehemu anaumia, mathalan kwenye paji la uso ndio alikuwa anatoka jasho nyingi, ndio penye Aisha alikuwa anamshika anamsomea. Sasa akawa anachukua mkono wa Mtume ndio anauweka, kisha yeye anasoma Aisha ule mkono wa Mtume ndio anapakusa kwao, rajaa barakatiha, kwa sababu wenyewe ule mkono ni mkono wa Mtume una baraka nyingi. Kwa kifupi, hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kwenye ruqya kunahitajika zile pumzi na kunahitajika kupuliza. Ingawa kumbukumbu zangu zinaambia mwanaume ukimsomea mwanamke usimshiki, kama ashakuwa mwanamke mkubwa shabale, usimshiki kwa sababu ni baki. Sawa. Naam. Kwa hiyo alikuwa anapuliza na Mtume alikuwa anapuliza anaposoma ruqya. Sikumbuki kipengele kingine cha swali.
Akisomea kitu mfano labda ni nyumba au kitu tofauti asiyekuwa mwanadamu. Sasa
Naam. Mathalan tushike kama nyumba. Nyumba haisomewi ruqya. Nyumba haisomewi ruqya kwa kushikwa, bali utasoma ruqya ukiwa ndani ya nyumba. Yaani ukiwa ndani ya nyumba, yani ile Qur'ani inasomeka tu pale inatosha, sio mpaka mate aguse nyumba, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, albaitu alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, nyumba ambayo ndani yake kuna soma suratul Baqara, shaitani hawezi kuingia. Hakusema kusomea ile nyumba kwa kuipulizia ruqya, ni wewe kusoma ndani. Ukishasomea ndani ya ile nyumba, shaitani haingii. Kwa hiyo nyumba yenyewe haingoji kusomewa ruqya, kuishika unaitemea mate, kusoma tu ndani inatosha. Wallahu a'lam. Allah yuzidi.
hiyo ya kupuliza, kuna baadhi ya watu labda wanakuwa wanalaza magari yao barabarani, baadhi ya sehemu ambazo wanakuwa wanajua labda hivi zinakuwa na nta fulani, wanakwenda wanazunguka kila kona ya gari, anapuliza puliza pale.
mahasidi wasije wakaivamie. Hiyo vipi?
Hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo haikubaliki, sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo, bali yenyewe ni dua pia. Ukisomea dua inatosha. Ulama wanasema ile dua unamwombea mwanamke unapomuoa, ile inakuwa na kinga na husda, na ile inafaa kuomba kwenye gari na kwenye nyumba. Wakati unaipata gari yako, unapata nyumba yako, inatosha. Unasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Allah anakuomba kheri zake na kheri iliyoumbiwa, na kwamba unikinge na shari zake na shari iliyoumbiwa. Kwa hiyo hii dua ukiombea gari lako unapolipata, nyumba yako, mke wako, inatosha, inatosha kukingwa na mahasidi, wala usiwe na uoga wowote. Na la siyama ili gari lako liwe ni la ibada, usifanye maasi kwalo, linalindwa lile gari. Liwe ni gari unasikia Qur'ani humo, linalindwa. Lakini ikiwa gari lako ndio la muziki, hiyo kwa ni balaa. Husda kulibomoa ni kepesi. Kwa hiyo ndio yale masala yalikuwa nimeahidia wiki iliyoisha, nishayazungumza kwenye kitabu Tauhid. Kuna watu wanachafua gari zao nzuri ili watu wasizipige kijicho. Haya yote ni mambo hayako kivile, lakini dua zinatosha kulinda jambo lako, na bila kusahau zile dua za kutoka nyumbani. Unapotoka unasoma ile dua yako, na yenyewe inakulinda wewe na vitu vyako, kama ni kipando chako, kama ni gari lako. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawaombei vipandwa dua. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khaira. Kuna ndugu yetu mwingine hapa ameomba kwamba eti kwamba tuandikie hiyo dua please. Ameomba kwamba hizo dua ziandikwe, lakini labda ni kuomba mafundi mitambo wetu waweze kuzikata, na dada yetu Ziada kazi anaifanya huwa mara nyingi anaandika kwa Kiswahili kwa Kiarabu dua na yale ambayo anakuwa anazungumza, tutamuomba hilo ili aweze kuyafanyia kazi hayo. Basi inshallah, naona na upande zetu alikuwa pamoja nasi,
Inshallah kama yuko kwenye grupu zetu, anaweza akasikia audio akaandika, na inshallah tutamwomba la ziada zirushe kwenye grupu zetu hizi dua kadhaa atakaziona inshallah, na kama hayuko kwenye grupu zetu atuambie.
tutamfahamisha, na kama hayupo kwenye grupu atume namba tutamuunga ili aweze kuzipata.
Naam.
Kwa hiyo na ndugu zetu ambao walikuwa pamoja nasi, naona hakuna ambaye ana swali, kwa hiyo tutakuwa nimekuishia hapa. Unalo swali la mwisho kwa sababu muda?
Sasa kuna watu wanakuwa wanapost zao kwenye status, kwenye mitandao, social media, alafu wanaandika kuandika kwa sababu wanakuwa wanaandika na kijicho kwa sababu kwa kusoma
Ndiyo kaka, maswali. Hebu simama tena kwanza. La kwanza anasema ile kuna zile taratibu za kusomea nyumba. Umeamua katika nyumba mpya, una labda unachukua maji unayasomea, unamwaga kwenye kila kona ya nyumba. Hii ikoje katika suna ipo? Alafu jambo la pili, kuna mtu anaweza akajaliwa kupata neema ya gari, akapata neema ya kitu chochote tu kizuri, alafu akakitia kwenye kadamnasi, akakitia hadharani ili kila mtu aone, alafu baadaye anaandika hapo chini Masha Allah. Ndo ya mwisho hayo, tupokee tena swali jingine tufunge darasa hapa. Shukrani kaka.
Ama swali lake la kwanza amesemaje?
Swali la kwanza anazungumzia kuhusu labda ile kwenda unamwagamwaga maji katika.
Hilo halipo, hilo halipo kwenye sunna. Hiyo watoto wasema kuna nani, unazindika, sio wanafanya nini. Hayo ni mambo haya kwenye sunna, bali ni hiyo dua tu. Ukiingia kwenye nyumba yako, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi, kwa sigha ya kwamba ni dar, inakuwa taanis. Kwa hiyo hiyo dua inatosha. Usingoje kuitisha watu upike mapilao, uchinje mbuzi au kusomea dua. Jisome mwenyewe. Mambo ya kumwaga mwaga kwenye nyumba maji ya ruqya haya hapo hapo katika sheria. Ama swali lake la pili, kuweka neema yake kwenye kadam nas kama tunavyosema, vizuri akiweza kuweka mbali na macho ya watu, kama hamna faida kuweka kwenye macho ya watu, watakupa nini? Watakusaidia nini? Vizuri asifanye hivyo, kwa sababu hata mzee Yakub alipowatuma watoto zake walikuwa ni watoto wamekaza, wameenea kabisa, 10 au 11, anawaambia la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, msiingie kwenye mlango mmoja, jigaweni muingie kwenye milango tofauti. Kwani ni kwa sababu wasiwaone kwa pamoja jinsi mnafanana. Mtoto mtu mmoja, mtu amefaida na neema, watu wakapiga kijicho kwa wahusudu. Kwa hiyo jitahidi wewe unaweka neema zako mbali kiasi fulani, kwa sababu zisipige kijicho kwa kuhusudu, isipokuwa ile neema ambayo la budda an tadhhar, neema ambayo lazima idhihirike, ndo itadhihirika. Na unafika unasoma dua, mathalan gari lako sitadhihirika, unaenda kwenye harusi mfano watu wataliona, unaenda kwenye mkusanyiko, kwenye mhadhara, kwenye laini watu wataliona. Au unasema mimi ili gari yangu sababu sipige husda, ni lizuri, acha niliache nyumbani. Kwenda nalo unaomba dua yako kisha kazi. Lakini kuweka tu kwenye kuna posti kwenye mitandao gari lako bila munasaba, bila faida, bila haitajiki. Usifanye hivyo. Unaweka tu posti, unazagaza. Kwa nini? Usifanye hivyo mpaka ikihitajika, labda unataka kuliuza, sawa, lakini kuweka tu bila faida tudhka, haifai, haifai. Naam.